Budget haiwezi enda mbali kama hatutakuwa na Finance Act ambayo inapatia serikali nguvu ya kuwa na tax to finance our budget. Number two, and finally, mimi nataka nimuulize ndugu yangu Rais William Ruto, wakati nimeona Raila akikutafuta tafuta, hata mimi mwenyewe alinipigia simu, nimeona WhatsApp yake ya Raila pia akinitafuta, akikutafuta. Siku ile unataka kukutana naye, tunataka hiyo mkutano ikuwe wazi. Let it be live and recorded for Kenyans to listen what Raila wants to tell you. Because we know the agenda of Raila Odinga is not about the high cost of living. The agenda of Raila Odinga is not about Kenyans. It is about handshake, handshake, nusu mkate, nusu mkeka. And as Kenya Kwanza, na sisi ambao wengine tumeitwa hardliners ya William Ruto, hakuna nafasi ya handshake Kenya hii.
Finance bill hiyo ndio inaenda kutusaidia sisi na serikali kuimplement promises ambayo ilitoa wakati wa uchaguzi. Wananchi wa Kenya wanataka kufanyiwa barabara, wananchi wa Kenya wanataka kufanyiwa mambo ya maji, wananchi wa Kenya wanataka kuangalia maneno ya masomo na health katika mahospitali zao. Kwa hivyo mahakama, mlifanya kitu ya maana sana, kwa sababu sasa mmeweka Kenya katika mstari mzuri. Vile vile ni kuambia watu wa Azimio kwamba sasa mambo ya kupigana, tunaomba kwa unyenyekevu, maneno ya kuleta furugu na kusukuma wananchi waharibu mali, hiyo sasa iende kando, waje wote tufanye kazi pamoja.
Nimejaribu kuangalia juzi juzi, huyu mzee wa maandamano ametafuta sana upatanisho na rais, na mimi naona hii maneno ni mazoea, kwamba kila baada ya uchaguzi anaanza furugu, anaanza mambo ya maandamano na kutumia watu vibaya, alafu mwisho anatafuta watu wapatanishwe ili aweze kunufaika kutokana na matatizo ambayo anasababisha katika Kenya hii. Mimi nataka niambie Rais Kangu, kwa sababu hii bado ni ile mambo ambayo amekuwa akifanya kila wakati.
Elgeyo Marakwet County, sisi tumesema hatutaki handshake. The only dialogue we will have with Raila Odinga, what we have said is the only dialogue we will have with Raila Odinga is a dialogue that is within the parliamentary process. Sisi tumekubaliana kwamba we want to create an office of the leader of official opposition. Ile mambo Raila angeongelea pale kwa maandamano, akuje bunge aongelee hiyo mambo bunge as the leader of opposition in parliament.
Watuombee ili Kenya yetu ikuwe na amani, ili tukuwe na positive progress katika nchi yetu ya Kenya. Nataka tu niombe hata kule Bondo, sehemu zingine tunafaa kuwa na diocese mingi mingi huko, ili kasheshe ya kupiga vita maneno ya mawe hapa na pale, watu wahubiriwe wote waende mbinguni, ama namna gani?
Serikali imechukuliwa tayari na ni ya William Ruto, wangoje mpaka 2027. Ile mazungumzo tutazungumza, wenye walishindwa ni kupanga nchi, sio kugawanya serikali. Hatuwezi kubali hiyo, ni kupanga nchi.